Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kufanya makeup kama hii ambayo unaiona. Kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Hii ni before kabisa. Tutaanza kwa kupaka primer kama hivi ambavyo unaona. Primer itasaidia kulinda ngozi, lakini pia itasaidia makeup yako kukaa muda mrefu. Kwa hiyo utai-blend primer yako vizuri. Wakati naendelea kupaka primer yangu, naomba niambie kwamba kwa wale ambao ni wageni, karibuni sana katika darasa letu. Na kitu kingine tutakwenda kutumia hii ni styling soap kwa ajili ya kulazia nyusi. Kwa hiyo ukikutana na mteja ambaye ana nyusi nyingi, usihangaike kumtinda, utatumia styling soap hii, italaza nyusi zako vizuri zaidi. Okay, so baada ya kulaza nyusi zangu tutakwenda kuonyesha ile hatua ambayo itakayofuata. Tutaanza kwa kushape wanja kwa kutumia wanja tu wa penseli kawaida kuanzia upande wa chini. Kama ambavyo unaona mteja wetu ana nyusi nyingi, kwa hiyo wanja wetu hautokolea sana. Okay, kwa hiyo tutachora pande zote mbili, juu pamoja na chini, lakini pia tutachora na upande huu mwingine. Kwa wale ambao ni wageni jamani, ukihitaji vifaa vya makeup, set nzima ni shilingi 200,000 na darasa bure siku 3. Kwa hiyo karibuni sana. Kama uko mkoani pia tutakutumia video kama hii ambayo unaiona, utaendelea kujifunza zaidi, na karibuni kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup. So baada ya kuchora wanja wetu tutakwenda kushape wanja kwa kutumia concealer, kwa sababu concealer ndio ambayo itasaidia kudefine au kufanya wanja wetu sisi uwe na shape. Kwa hiyo tutachana nyusi zetu kama hivi, kisha tutachukua concealer kulingana na rangi ya mteja, and then tutakwenda kupaka concealer yetu. Okay? Yeah, tutashape kama hivi ambavyo unaona. Tutashape kwa kutumia brush ya concealer. Hakikisha mistari yako imenyooka vizuri, sababu mistari ya concealer ikinyooka hata wanja wako utanyooka vizuri. Kwa hiyo tutanyoosha pande zote mbili ili kulinganisha wanja wetu. Hakikisha kwamba kama ni mteja ana rangi nyeupe utatumia concealer nyeupe, kama ni mteja mweusi utatumia concealer nyeusi. Jitahidi kwamba mteja wako concealer isiwe light sana, okay? Wala foundation isiwe light sana. Tunaelewana? Kwa hiyo kisha una balance rangi zako vizuri, kwa sababu makeup ni kwa ajili ya kumpa mtu muonekano mzuri na sio kumpa muonekano mbaya. Kwa hiyo tutashape pande zote mbili, tutashape tena upande wa juu kama ambavyo tumeshape upande wa chini, okay? Tutalinganisha wanja zetu vizuri, kisha tutaenda kuendelea na step ambayo inafuata. Kama utakuwa hujaelewa basi niandikie kwenye comment, nitakwenda kuelekeza kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo nitakwenda kuchora eyeshadow katika upande huu wa pili. Upande wa kwanza tumeshachora kama hivyo. Anza kublend concealer yako, unaweza kutumia concealer au base, lakini unaweza kutumia concealer pia, inashika vizuri zaidi. And then baada hapo tutakwenda ku apply poda yetu kama hivi ambavyo unaona. Make sure kwamba una blend, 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 blend it well. I blend vizuri sana poda yako kama hivi ambavyo unaona. Ukishaisambaza unaweza ukaenda ku add base au ka add concealer kwa ajili ya kuifanya eyeshadow yako ishike vizuri zaidi. And then tutaenda kupaka eyeshadow yetu kwa rangi ambayo umeiona hapa. Upande wa mbele ni rangi ambayo kama ina nyeupe, lakini upande wa nyuma ni kama rangi ina maroon kwa mbali. Okay? So kama utahitaji ku apply eyeshadow nzuri ni ufanye mazoezi zaidi kama hivi ambavyo unaona sisi tunaenda kupaka rangi ambayo ni maroon upande wa pembeni huku, lakini upande wa mbele nimekumbusha tunaenda kupaka rangi ambayo ni nyeupe. Kwa hiyo rangi ni nyingi, unaweza uka mix rangi kadri uwezavyo, ukapaka rangi kadri uwezavyo. Kama utakuwa na swali na chochote, niandikie kwenye comment na mimi nitaenda kuelekeza kwa uzuri zaidi. Hii tunaopaka hapa ni highlighter, lakini highlighter hii unaweza ukaitumia kama blusher, ukaitumia kama eyeshadow, tunaelewana. Kwa wale wanafunzi wetu tukiwapa highlighter, basi mjue hayo ni moja kati ya matumizi. Ili eyeshadow yako ing'ae vizuri, unaweza uka add glitters, lakini sio lazima sana. Baada hapo tutakwenda kuchora eyeliner ili kuifanya jicho letu lichongeke vizuri, okay? Kama utakuwa una swali na chochote, basi usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini. Karibuni sana sana, tunafundisha makeup, tunafanya kila kitu ambacho kinahusiana na urembo. Chuo chetu kimesajiliwa na huduma zetu sisi ni za uhakika zaidi. Karibuni sana. So, baada sasa ya ku shape eyeliner yetu vizuri, tutabandika kope, afu tutamsafishia mteja kwa ajili sasa ya kwenda kupaka foundation. Tuta blend vizuri primer yetu. Baada ya hapo tutakwenda ku apply makeup fix ili kuifanya ngozi yetu iwe na unyevu vizuri. Baada ya hapo tutakwenda kupaka foundation kama hivi ambavyo unaona.
Baada ya kupaka foundation, tutakwenda kuiblend vizuri. Blend, blend, blend vizuri. Jamani, kwa wale ambao mnahitaji vifaa vimoja kimoja kimoja pia vipo. Foundation zetu ni nzuri. Foundation shilingi 25,000 ni nzuri sana. Utampaka mteja wako na makeup yako itakaa muda mrefu vizuri zaidi. Epuka kupaka makeup nyingi usoni kwa sababu kwanza itakuwa kama umemkandika mteja, lakini pia hakikisha unapaka makeup ambayo haifanyi mteja mpaka anashindwa kupumua. Okay? Yani paka kitu ambacho mteja wako atakuwa yupo comfortable. Okay? Yeah, kwa hiyo ndo hivyo. So, baada ya kumpaka mteja wetu vizuri, hatua ambayo itakayofuata sasa tutakwenda ku apply concealer kwa ajili ya ku highlight sura yetu. Tutaiblend concealer yetu vizuri kama hivi ambavyo unaona. Kwa baada ya kuiblend concealer, hatua nyingine ambayo itafuata tutakwenda kupaka blusher, japo si lazima sana, lakini unaweza ukatumia blusher yako and then ukaiblend vizuri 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 sana. Kwa hiyo upande mwingine utaenda kutumia poda ambayo ni dark kwa ajili ya kuifanya makeup yetu iwe na muonekano mzuri zaidi. So baada hapo tutakwenda kupaka poda kama hii ambayo unaiona. Hakikisha kwamba unaiblend poda yako vizuri. Tutakwenda kutumia setting powder zile sehemu ambazo nimepaka concealer, nitakwenda kupaka setting powder au banana powder ili kui-highlight makeup yangu. Hii ni makeup step by step. Kama utakuwa kuna sehemu nimekuacha, niandikie kwenye comment. Tuendelee kuelekezana kwa uzuri zaidi. Brush, hakikisha unatumia brush za tofauti tofauti. Na kwenye vipodozi vyetu sisi tutakupa makeup ambayo iko full, lakini pia brush ya makeup itakuwa ina brush zote za muhimu. Okay, ili tu kuifanya makeup yako izidi kuwa nzuri zaidi. Hii tunayotumia hapa ni highlighter, tunaenda ku highlight kwa kutumia highlighter. Unaweza kutumia ile highlighter ambayo tulitumia mwanzoni kwenye eyeshadow, pia inafaa. And then after that tunaenda ku highlight upande wa mdomoni, tuta highlight kwenye mshipi wa pua. Baada ya hapo tutakwenda sasa kupaka lipstick yetu na kwenda kuipata ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kujifunza kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman. Lakini kwa mambo mengi mazuri zaidi na kwamba kisha umesubscribe channel yetu. Kwa wewe ambaye utataka vipodozi, jamani vipo mikoani, tunatuma kwa uaminifu. Mafunzo na huduma zetu ni za uhakika. Kwa wale ambao ni wanafunzi, karibuni sana. Tunafundisha makeup, tunafundisha kusuka, tunafundisha vitu vyote vya saluni. Karibuni sana. Namba za simu ni kama ambazo unaziona kwenye screen yako. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kujifunza nasi, lakini pia kwa mambo mengi mazuri zaidi na kukumbusha, hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel hii ya Farida Othman. Mbali na hapo, unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Farida Beauty Academy, lakini pia Farida Makeup Artist katika upande wa Instagram, Facebook ni Farida Othman na TikTok ni Farida Othman 1. Yes, namba zetu za simu ni 0657292650. Hakikisha umesubscribe YouTube channel hii ili uzidi kujifunza mambo mengi mazuri zaidi. Mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi, tukutane katika video inayofuata. Kwaherini.